Mkuu wa kanisa la KKKT Askofu Dr. Fredrick Shoo ametoa wito kwa wachungaji wa sharika zote nchini kuhamasisha waimbaji na wapigaji wa vyombo vya muziki kwenda kusomea na kujifunza jinsi ya kusoma sauti za nyimbo katika vyuo vya kanisa hilo vilivyopo hapa nchini. Askofu Dr. Shoo amesema hayo alipokuwa akizindua kitabu cha Tumuabudu Mungu na Sauti Zake katika usharika wa Engusero uliopo jijini Arusha. Amesema kuwa waimbaji wengi hawafahamu kusoma wimbo ulioandikwa kwa njia ya noten, hivyo kuwawia vigumu kuziimba kama zinavyotakiwa kuimbwa.
Mimi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na mamlaka niliyopewa na neno la Mungu, ninazindua rasmi kitabu hiki cha Tumwabudu Mungu Wetu na Sauti Zake, kwa jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninatoa wito basi, watu wajifunze note. Maana yake ni nini? Tusijipigie pigie tu vyombo hivi, lakini kila usharika kwa kadri inavyowezekana wapeleke msharika mmojawapo mwenye kipawa cha muziki, wapeleke kwenye chuo cha Makumira akajifunze muziki, wapeleke pale Mwika akajifunze muziki, ili akija atusaidie kupiga vyombo hivi vizuri inavyotakiwa.
Kwa upande wake, mratibu wa maandiko kanisa la KKKT Mchungaji John Mbise amesema kitabu hicho kitawarahisishia washarika kufahamu sauti za nyimbo, kwani kimepangiliwa kwa mfumo rahisi kwa wasomaji.
Orodha ya nyimbo ndani ya kitabu hiki imepangwa kwa kufuata mtiririko uliopo kwenye kitabu cha kawaida cha Tumuabudu Mungu Wetu, isipokuwa tu kwa zile nyimbo ambazo zina sauti zaidi ya moja, herufi zimetumika kuzingatia sauti hizo. Kwa hiyo haitakuwa ngumu kwa mtumiaji kujiuliza wimbo ninaupata wapi, maana mtiririko ule ule ulio kwenye Tumuabudu Mungu Wetu tunazotumia ndo huo huo umetumika kwenye hichi kitabu cha Tumuabudu Mungu Wetu na Sauti Zake. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, mwishoni mwa kitabu hiki faharasa yenye orodha tatu imeandikwa. Orodha ya kwanza ni ya sauti ya wimbo, tunes. Hii itamrahisishia mwanamuziki kutafuta sauti anayohitaji au kuona kwa urahisi nyimbo zenye sauti zinazofanana au asili moja.
Ibada hiyo imekwenda sambamba na harambee ya ujenzi wa kanisa ambapo zaidi ya shilingi milioni 160 zimepatikana ikiwa ni fedha taslim na ahadi. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia.